Leo tumeamua tutembee manyumbani kidogo na tabia. Leo kwanza tunaguza za Wakikuyu. Mkikuyu na kaunti ametoka. Sikiza kaunti yenu niambie. Sasa hii ni pasenti kubwa, si tusemi wote, lakini pasenti kubwa. Laikipia na Nyandarua. Hao tabia zao wanaume wengi ndio wako na zile tabia za wanapenda kwenda makanisa, wanapenda kujenga makanisa, wanapenda kufuatana na wamama. Yaani hawa wanaume hawapendi kukaa kwa kundi za wanaume sana. Wanapenda kukaa kwa kundi za wanawake, kuenda chama, kuenda merry go round. Wao ndio wanapenda tushughuli shughuli sana zinahusiana na wamama. Wanaume wa pili ni wanaume wa Nyeri. Wanaume wa Nyeri akina Wachira ni wanaume wanapenda tukesi twingi, hawakosagi tukesi. Kitu ingine ni watu stingy sana. Mwanaume mnaweza lala njaa akiwa na thao kwa mfuko. Wao na stinginess wanakuwa namba 2. Kitu ingine watu wanaume wa Nyeri wanapenda wananunuanga mabibi zao, mabibi wakuwa miaka 60, miaka 80. Yaani ni watu hawapendi kununua kutoa mahari za mabibi zao mapema. Kitu ingine na watu wa Nyeri, ukienda kununua msichana wake, anakuuzianga msichana milioni 1 kwenda juu. Wanasemanga huyo msichana tumemsomesha, huyo msichana tumemfanyia, lakini msichana wao ni kutoka milioni kwenda juu. Na hawa bargain, hauwezi bargain. Wanaume namba 3 ni wanaume wa Murang'a. Wanaume wa Murang'a wako na bidii sana. Wanaume wa Murang'a, tuseme story ya wa kuprovide, wanaume wa Murang'a wako sawa. Lakini percent kubwa ya wanaume wa Murang'a lazima utaolewa kuwa bibi wa pili. Wanapenda mabibi wa pili sana. Haya, tuseme kitu ingine na wanaume wa Murang'a, madem, useme story ya kuhanya, wanaume wa Murang'a wanakuwa na bidii sana. Pande ya wanawake na pande ya kuprovide, hawa wako sawa. Hawa wanaweza lipanga mpaka nyumba tatu, nyumba nne. Wanaume wa mwisho ni wanaume wa Kiambu. Wanaume wa Kiambu sifa zao, wana tule tutabia twa ni lazy, wanaamka saa 5, ni wasafi sana, hawapendi uchafu, hawapendi kuchoka. Wakiamka saa 5 wanataka kupata breakfast ikiwa imetayarishwa, lakini si breakfast alileta. Aa, ni breakfast nyinyi wenyewe mmetafuta. Sana sana bibi zao ndio wanakuanga active kama wanaume huko, ndio wana provide, ndio wanafanya kila kitu. Yaani tuseme wanaume wa Kiambu kuna kale katabia wao hapendi uchovu. Sijasema wote, lakini percent kubwa ukiwa mwanaume wa Kiambu ni mwanaume wa kuamka, kung'ara, kukunywa chai na kuenda job. Hata sana sana si kazi, wanapenda kurandaranda, ndio hao unawasikia kwa center wameenda kujua venye center imelala, wanapenda kutembelea tembelea wanaume, wanapenda kutembelea tembelea watu, lakini hawapendi kazi. Sana sana tunawaitanga mabenten, ni watu wa kukaa chini, wafugwe, wafanyiwe yale mambo mazuri. Hebu niambie ni kaunti yako gani gani na ni gani nimedanganya hapo ama ni gani nimeongea ukweli na yenye sijaweka hapo, hebu tu include tuone ni gani.